Mimi ningekuwa ndo niko Yanga sasa hivi, sijui ningekuwa na followers wangapi humo ndani, sijui ningekuwa na nguvu kiasi gani kwenye mitandao, kwenye hizi maiki. Maana Yanga imefanya mambo makubwa mengi, wachezaji wao wanafanya vizuri, lakini wanashindwa kuwapromote wachezaji wao. Matokeo yake wanakuja kutafuta mchezaji wa Simba wampeleke Yanga ndio wamuongelee, waipromote timu yao. Yaani Yanga ili iwe promoted ionekane ipo, lazima waje kuchukua wachezaji wa Simba. Wamemchukua Baleke, wamemchukua Ukamajiki, wamemchukua Mkude, wamemchukua Chama, umeelewa? Wamemchukua Manara, wamemchukua Senzo Masingisa, ili mradi tu timu yao iwe na mvuto. Simba ina mvuto brother. Yaani haya mazuri waliyofanya Yanga. Yanga kwa mara ya kwanza wameingia makundi. Yanga kwa mara ya kwanza tangu izaliwe imecheza fainali kombe la shirikisho. Timu imecheza fainali kombe la shirikisho. Hebu angalia huu ukubwa, lakini wanashindwa kuizungumzia timu yao. Kazi yao kuizungumzia Simba, mabaya ya Simba, wanashindwa kuizungumzia timu yao. Yanga ina ubingwa mara tatu mfululizo. Yanga ina makombe ya FA matatu mfululizo. Yanga imemfunga mtani goli 5 nje ndani, lakini wanashindwa kuizungumzia nini Yanga yao, hata kuwa convince watu wao. Yaani mimi kwa ufupi, yaani injinia anamwambia kabisa, safu yake ya mashabiki wenye mvuto imefeli, wanashindwa kufanya kazi mpaka wanasababisha wanamtia hasara bosi wao. Swala la bosi, kwa sababu mimi ninachoamini swala la net collection ndio kipato kikubwa cha timu. Leo timu za Ulaya zinategemea net collection, watu wanunue tikiti za msimu mzima ili kuingiza kipato ndani ya timu yao, lakini Yanga inashindikana. Yanga sasa hivi ilitakiwa wanaingia kwa 10,000, vitu vizuri vyote wanavyo wao. Wamecheza fainali kombe la shirikisho, wamecheza robo fainali kwa ushindani na Mamelodi Sundowns, wana makombe ya ligi matatu, wana makombe ya FA matatu, lakini still bado Simba eti ndio wanaingiza mapato mengi. Simba wamekosa makombe mara tatu, wana haso na timu yao bado haiko vizuri, lakini Simba ndio wameongoza kwa mapato. Wewe hapa injinia ustuki, ina maana safu yao ya usemaji imefanya nini? Imefeli. Safu yao ya uhamasishaji imefeli. Yanga sasa hivi kama wanachama watakuwa wanachama 800,000 milioni kutokana na mazuri waliofanya. Ngoja Simba ifanye vizuri alafu GB 64 umeone. Sasa hivi tu timu iko ovyo, nyuma mna wanachama 162. Wanachama 102 tayari wana kadi za mashabiki na wanasubiria kadi za wanachama. Zikishaanza kutoka tu mwezi wa 9 au tarehe 1 tayari wanachama wangu 100 na kadi na vitambulisho, waliobakia wamefeli vitambulisho na wanazidi kuja kujiandikisha. Umeelewa? Ina maana hawana nguvu, hawana power of convince. Kwa sababu gani? Wanashindwa kuizungumzia timu yao. Wewe bodi leo, hebu mweke Pacome mezani, mzungumzie Pacome. Pacome ni mchezaji wa aina gani ili wanayanga wakuelewe? Pacome amefanya nini? Mzungumzie huyo Chama uliomchukua sasa, mazuri yake aliyofanya akiwa Simba, akiwa Power Dynamo, mpaka anakuja kwako Yanga. Mzungumzie Gaucho, mzungumzie Mudathir Yahya. Mudathir leo amefanya mambo makubwa mpaka na machozi anatamani yanitoka. Katika wachezaji wa ndani waliofanya makubwa, Mudathir Yahya. Mudathir Yahya ameamua mechi za Yanga, mechi 6, point 18 neti zimetoka kwenye miguu ya nani? Ya Mudathir Yahya. Mudathir Yahya kaamua mechi na Namungo, kaamua mechi na Kagera, kaamua mechi na Mtibwa. Wanashindwa kumzungumzia Mudathir Yahya, maskini wa Mungu. Umeelewa? Simu tu zinapigwa. Mzungumzie Mudathir wako, achana na Simba. Umeelewa? Mzungumzie Pacome, klabu bingwa amekufanyeni nini? Mzungumzie Azizi, kitu alichokifanya, alichowafanya wakashindwa kulala Mamelodi Sundowns. Unashindwa kuwazungumzia wachezaji wako, unataka umzungumzie GB 64?
Labda anaangalia brand ilipo Yanga
Naona anaangalia brand ilipo, kwa sababu sasa hivi jana simuona, jana silikuwepo, umeona selfie zile? Wewe ushawahi kwenda mpirani ukamwona goli watu wanamtafuta apige naye selfie? Bibi ni level nyingine. Kwa hiyo anatafuta wapi pa kuegemea ili apate Kujipa ukubwa. Wewe ukimzungumzia JB sasa hivi unatafuta kitu. Mimi natambulika na uongozi wangu. Ananigombanisha na Mangungu. Mangungu mimi sina ugomvi naye. Mangungu anajua mimi nilikuwa nakosoa timu yake ikae vizuri. Kwa sababu Simba inapokaa vizuri, atakayekula naye yeye ni yeye Mangungu na viongozi wenzio. Umemsikia tena gani kama ongelea mabaya JB? Tena Mangungu mbaya zaidi. Tuko Bunju pale anapelekewa maiki kuja. Mtu wa kwanza kumtaja JB. Nashukuru leo nimekutana na nani? Nimekutana na mtu mmoja anaitwa JB, JB nani? JB JB 64. Tumekutana. Yaani anaonyesha kwamba sina ugomvi na kijana wangu. Kijana wangu anarekebisha timu. Na kwa sababu Mangungu mtu mpaka anakuwa mbunge sio mchezo. Wewe ukikuwa mbunge masiara. Kushinda tu kura za maoni za CCM sio swala mchezo. Yaani CCM wakuamini kwamba kaa kwenye hichi kiti ugombanie ubunge sio swala masiara. Huyu mtu ana paa kubwa ya uongozi. Na ndio maana kaona kabisa mimi nigombana na JB ya nini? JB alichokuwa anakiongea alikuwa anataka maboresho ya katiba. Tayari tarehe 21 chuma kimeitika, tukaingizwa kwenye mkutano mkuu. Napiga kelele, mbona inachelewa hiyo katiba kutoka? Tayari katiba ishatoka mpya ya 25. Sisi sio watu wa Yanga. Magoma yule anapiga kelele kuhusu maboresho ya katiba kama tuliopiga sisi. Haya, wanataka kumtia ndani mzee wa watu, wanataka kumuua mzee wa watu, wapi na wapi. Ameongea vitu vya kuijenga klabu yenu. Ndio maana Mangungu akawa hana ugomvi na mimi. Umeelewa? Tumekutana, tumeongea fresh na mzee wangu. Mapicha hapo, si mmeona mapicha? Tumehojiwa wote mbele ya Crown TV. Tumeongea, kafurahi, kacheka. Nikampa vionjo kidogo vya JB akiwa anaongea. Sio kwamba ukiwepo mimi nitaogopa. Nimeongea. Ukitaka wazee, mzee wako akipotea mtaani, nenda utamkuta kasajiliwa Yanga anafanya mazoezi. Ukitaka walevi, nenda utawakuta wako wa Victown. Kacheka sana. Peace mpaka sasa hivi amani tupu ndani ya Simba. Tatizo lao wanapenda Simba tu na migongano migongano. Sasa nafasi hiyo sasa hivi hawaipati. Simba sasa hivi slogan yetu Simba nguvu moja. Na uwezo ukapata slogan kwa Simba nguvu moja bila ya washabiki, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi kuwa kitu hichi. Ndio kilichotokea jana, umeona? Na ndio nilishawaambia wana Simba, sisi tukikaa kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja hakuna wa kutufunga, hakuna wa kuchukua ubingwa. Sasa wanataka waendelee kutugombanisha. Viongozi wetu wana akili nyingi sana. Alafu mbaya zaidi pale kuna Mo Karudi. Si umeona? Tunapiga kelele, Sarageni kama bwana kijiti hicho hapo, kamwachia mwenyewe. Alafu yeye bosi ukitaka kuona watu wa Simba ni watu wa yani ni watu wa nini, watu wa mpira. Kachukuliwa tena ile ya Sarageni karudishwa tena kwenye ujumbe. Wao sasa ndio wanapiga kelele, mbona karudishwa pale? Karudishwa tena kwenye uongozi. Hapana. Kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia nini? Kosa. Kiongozi bora ni yule anayejitathmini na kujielewa kwamba hii this is wrong, this is bad, this is good. Kajiuzuru, kamwachia Mo, yeye karudi kwenye nini? Kwenye wanachama. Mo kaja tena kamtoa kwenye wanachama, kamrudisha tena kwenye ujumbe wa bodi. Ndio uongozi bora. Kaangalia uongozi wa Yanga, kuna kiongozi yote wa zamani aliyorudishwa pale? Simba si atishi hivyo. Kuna mmoja tu ambaye bado hajarudi, na nauambia uongozi wangu, kama mnaona makosa yake ana uwezekano wa kurekebisha akarudi, Kaduguda anatakiwa arudi ndani ya Simba. Mwina Kaduguda anatakiwa arudi ndani wapi? Ndani ya Simba, ili turudishe Simba yetu wote, Kabumu nani nani wote wamerudi, basi na Kaduguda naye huyu ni mwenzenu, muiteni. Kama kuna makosa aliyafanya kukiuka katiba, msameheni, mrudisheni. Tuwe tutengeneze Simba yetu, tutengeneze umoja wetu. Tukiwa kwenye umoja, hata udhamini wao waendelee kudhamini, waendelee kuongeza vilabu tu vya kudhamini mpaka vilabu vyote, hata Simba kitaka kudhamini waje kudhamini. Si tushinde mechi zetu tu, na ili tushinde mechi zetu tukae kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Huu msemo una maana kubwa sana.
Kwa hiyo unakubali.
Kwanza Simba kuitwa Simba ina maana kubwa sana, umeelewa? Na Simba wazee wetu kuita slogan ya Simba nguvu moja walikuwa na maana kubwa sana. Kwa hiyo tudumishe kacha yetu, umeelewa? Kwa kila aliyekuwa kiongozi wa Simba arudishwe kundini, sio lazima apewe uongozi, arudishwe wapi? Kundini. Wote tuongee neno hili, Simba nguvu moja.
Umezungumzia kuhusiana kudhaminiwa na GSM. Kwa hiyo uko tayari wewe klabu yako ikafadhiliwa tena GSM?
Sisi tunaangalia hela, Ile udhamini wa kihalali na mikataba ya kihalali. Tunachoangalia si hela. Kwani wewe GSM Yanga? Wewe unapojua GSM Yanga?
Mimi sijui wewe.
Gari bora unajua ni Yanga.
Sijui wewe ndipo unajua.
Kwani kadi yake ya kuiona kwenye mitandao hapa mwezi mmoja miwili nyuma hapo?
Kuna magraphics unajua?
Eh?
Na kuna magraphics na pia sio kazi kupitia kwao.
Ah. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kadi kama ile original ya Simba afu itoe kwenye mtandao.
Inawezekana.
Yule yuko kikazi. Yule ni yeye ana biashara zake, anahitaji udhamini. Kwani swala la kuuza jezi, kwani sisi tulimpa Vunja Bei auze jezi za Simba? Wewe tulikuwa na uhakika kwamba Vunja Bei ni Simba? Hapana. Wale ni watu wa biashara, wako kibiashara, wanafanya biashara zao, huwezi kumzuia kudhamini. Tunachopigania sisi kitendo cha kumdhamini mmoja adhamini vilabu zaidi ya 6 au 7, alafu huko ukiwa unaifadhili timu moja ambao unataka kuwa mwekezaji, ndio tunachopiga kelele. Kutakuwa na kitu kinachoitwa nini? Sawa sawa, hapa la mgongano wa kimaslahi, lazima utaambia wengine wampe pointi huyu, kwa sababu huku ndo kwenye watu, hao wengine hawana watu. Mileage kubwa utaipata huku, kwa lazima ili huyu akupe mileage kubwa, lazima afanye vizuri. Ili afanye vizuri apate pointi kutoka kwa hawa, ndio tunachokataa sisi, na hili limetuaffect mpaka kwenye sajili. Si umeona Kagoma anatoka wapi? Sisi Singida Black Star. Umeona sajili wake ilipokuwa na utata. Hawasiwezi kwa MC. Kuna kina Abbas Kalimba kule halmashauri. Si umeona sajili ilipokuwa na utata. Ndio tunachopigania sisi, kelele hatutaki. Si umeona Dube usajili umekuwa rahisi kwa nini? Kwa sababu ana mikataba Yanga na Azam. Umeona Azam kapiga kelele mwisho wa siku, sikamwachia Dube kanda Yanga. Lakini yule Dube angetakuwa ni Simba, ungeona utata wa Azam. Umeelewa? Nani ndo hatutaki sisi? Umeelewa? Sajili za Simba kwa nini zimekuwa na migongano migongano? Kevin Kijini tumesikia kelele kelele. Ndio hatutaki sisi kwa nini? Katoka Singida. Itafikia kipindi timu zote zilizodhaminiwa na GSM, Simba hataruhusiwa kuchukua mchezaji. Hakuna mchezaji atakayekuja huko. Ndicho tunachopiga kelele.